Lakini juzi wamesahau mashabiki wa Simba. Kuna refa akampa mchezaji wa Namungo red card, kamati ya masaa 72 imefuta ile kadi. Kweli sio kweli?
Kweli imefuta.
Ile red card imefutwa haikufutwa?
Imefutwa.
Tafsiri yake ni nini?
Walikaa wakajadili, haikuwa sahihi red card.
Kwamba haikuwa sahihi. Tafsiri halisi kabisa, mwamuzi alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Nawashauri sana vijana wenzangu, kabla ya kufikiria Mo Dewji ama kiongozi wote wa mpira wa miguu atakuita, simama kwenye haki. Sisi mpira wetu unakuwa, na tuwezi mpira ukakua ikiwa kila shabiki anavutia upande wake. Kwani mimi sisemi Yanga ikifanywa nani figisu?
Unanyosha.
Siwahi kusema kwamba afisa habari wetu ana haki ya kuzungumzia kwa usawa zaidi. Na ndio mpira unavyohitaji. Mmetoa suluhu na Azam, haya JSM kahusika na nini pale?
Wanasema walicheza.
Wallace Karia kacheza pale. Kidau kacheza.
Hajacheza.
Ndimbo kacheza. Mkurugenzi yetu nani? Wa mpigo nani Boimanda?
Boimanda, Kalim Boimanda.
Amecheza jana?
Hajacheza.
Tutafute namna ya kuzipambania vilabu vyetu. Kwa nini ya kusema kwamba jana wachezaji wa Simba hawakuamka vizuri? Nani anakataa hapo? Hakuna shabiki wa Yanga ambaye anaizungumzia vizuri Simba kuliko mimi. Na ni kwa sababu wakifanya vizuri mimi nasema hapo wamefanya vizuri. Nani akuona kwamba jana Fabrice Mwamba Ngoma hakuwa kwenye kiwango?
Mtu aliona.
Nani anakataa kwamba beki wa pembeni wa Simba, fullback ya right fullback Shomari Kapombe
Shomari Kapombe